Endelee kusali. Vile mimi nahamasisha na mimi nakuwa nasema kule sasa baba askofu aisee, kule Buronge wamejenga choo. Sisi tumeisha. Nikirudi tena nasema baba askofu kule baba wamenunua kinanda kikubwa kweli. Sana cha chini kabisa unaona juu na chini wala kinanda chuo. Jamani, hongereni sana, muendelee hivi. Ili watu wa maskini pia kusali, wale watoro wanakuja tena kufanya hivi. Na mambo haya hata mbinguni hapo hivi. Kila mtu malaika tu anapiga matarumbeta sio nini. Mbona una hizo za muziki hata mbinguni unazikuta tu huko. Hongereni. Tukibariki sasa. Hata tukibariki yote ni mashuhuda. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tusimame. Baba yetu uliye mbinguni, utukuzwe ufalme wako ufike, utakalo ufanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, Bwana awe nanyi. Tuombe. Mungu mwenye huruma uwawishe na kuwaimarisha kwa baraka zake na roho za kujitoa na upendo mioyoni mwenu, ili mtembee bila hila katika maisha haya ya sasa na kwa furaha kufikia uzima wa milele. Ibariki, ubariki kinanda hiki na atakayekitumia kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Wapenzi watazamaji wa Nuru Online TV, hapa mbele tunaona ni kamati tendaji ya Kigango wakiwa na paroko msaidizi wa parokia Bikira Maria Mshindaji Kigoma, pamoja na wawakilishi wa UWAKA na WAWATA na makatekista wetu pamoja na mwakilishi wa kwaya. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kubariki kinanda ambacho kimenunuliwa gharama ya shilingi 5,400,000 cha kigango cha Mtakatifu Maria Goretti Buronge, parokia Kigoma. Karibuni sana, tumsifu Yesu Kristo na Mungu awabariki. Asanteni sana.